Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Zaidi ya kaya 35,000 kutoka katika halmashauri ya wilaya Singida mjini, Ikungi pamoja na Iramba mkoani Singida zimepatiwa iftari na watu kutoka Uturuki wakishirikiana na taasisi ya Kiislamu ya mkoa wa Singida. Akizungumza, Shehe mkuu wa mkoa wa Singida, Shehe Isa Nasoro, amesema iftari hiyo imegawiwa kwa watu wasio na uwezo.
Kwa mwaka huu basi tumetembelewa tena na ndugu zetu hawa kutoka Uturuki wakiwa chini ya mashirikiano na ndugu zetu wa Bustanul Arifina mkoa wa Singida chini ya mwamvuli wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Toka jana tumezindua rasmi uzinduzi wa kugawa iftari kwa wajane, mayatima na waliokuwa si wajane lakini maisha yao kidogo yamekuwa ni magumu na ni mazito. Hizi ni kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza Waislamu katika maneno yake matukufu, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya kheri na ya kumcha Mungu na wala msisaidizane katika mambo ya uadui na fitna. Kwa hivyo jana tumezindua takriban kaya 700 na wilaya zilizofaidika ni wilaya tatu: wilaya ya Singida mjini, wilaya ya Iramba na wilaya ya Ikungi.
Shehe Isa amesema misaada hiyo imekuja baada ya jitihada kubwa alizozifanya Mufti wa Tanzania Shehe Abubakar Zuberi kuziunganisha taasisi zote za Kiislamu ndani na nje ya nchi.
Chini ya uongozi wa jemedari Dr. Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahu Allahu Ta'ala, baada ya maongezi yake matukufu, maongozi yaliyo mema, maongozi ambayo kwamba yaliyoweza kuunganisha taasisi za ndani ya nchi na kufungua milango ya taasisi ya nje za nchi kuweza kushirikiana na Waislamu. Na hii ndio tunaona ni fursa adhimu na ni baraka kubwa ambao sasa takriban ni mwaka wa tatu sasa ndugu zetu Waislamu wenzi wetu kutoka mabara ya Arab na Asia wakiwatambua ndugu zao Waislamu kwa namna moja au nyingine. Tumepata fursa ya kuchimbiwa visima, watoto kusomeshwa, ikramu ya kuchinjiwa wanyama na kadhalika. Kwa hivyo leo basi tunahitimisha zoezi letu hili kwa maana ya kuwapa zawadi au kuwaftarisha watu walioorodheshwa takriban watu 400.
Baadhi ya walengwa wakatoa neno la shukrani kwa Waturuki hao huku wakizitaka taasisi zingine kuiga mfano wao.
Jina naitwa Abdullahi Musa Hussein. Nimesimama hapa mbele yenu kutoa shukrani kwa hawa mabwana Bustanil, taasisi hii ya Bustanil wanajitahidi sana kufanya kutoa sadaka zao kiwazi, wala hawafichi. Mimi na miaka 30 katika wenyekiti wa serikali za mtaa, tumepata taasisi ziko nyingi sana hapa zikitoa sadaka, lakini hatuzioni. Lakini hawa wana miaka mitatu, nimeshangaa sana. Wanagawa vizuri, wanapata wananchi vizuri, hawabagui wala hawachagui.
Jina naitwa Mwatuni Saidi. Nashukuru Mungu kwa msaada sisi wajane na watoto tunaoishi nao, watoto yatima. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii misaada ambayo tunaoipata. Kwa kweli tumeshukuru Mungu na tunafarijika.
Jina naitwa Johari Athumani Miraji. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hawa wanaotuletea misaada kwa mayatima na wajane. Kwa kweli nawashukuru sana, waendelee kutuletea. Mwenyezi Mungu awazidishie siku, wazidi kuishi kwa muda mrefu ili na sisi tuendelee Kufaidika kwa misaada yao.
Jina anaitwa Fatuma Musa Mkuki. Nashukuru sana kwa huu msaada ulioletwa kwa sisi wajane na yatima tulionao. Nashukuru sana. Yaani kwanza tunaomba waongezewe siku. Chakula tumepata cha kutosha, tunaenda kumalizia Ramadhani. Gawa bila kutufikia sisi wajane, kweli hawatutendei sisi wajane haki, kwa sababu tuna yatima kama wengine tu wajane hapa tulipo, wanapita kinyemela, kwanza wanachagua. Sasa katika ile kuchagua kweli hawajatutendea sisi haki tuliye wajane.
Zikiwa zimebaki siku chache kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hao ni baadhi ya waumini wa dini hiyo ya Kiislamu ili kumalizia siku zilizobaki. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Patricia Mato na hii ni Mwesi TV.